Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ash-sharaf al-azim. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadata al-haqq wahdahu la sharika lahu wa la mathila lahu wala wazira lahu wala mu'ina lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, faya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiyan. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiyan. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah jalla jalaluhu. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman. Katika sisi hakuna kiumbe yeyote isipokuwa atasema na Mola wake siku ya Kiyama, ataongea na Allah. Maongezi kati yako na kati ya Allah, laisa bainakuma turjuman, hakutokuwepo na mfasiri lugha. Utaongea na Allah ana kwa ana, biduni an yakuna hunaka man yutarjim, bila ya kuwepo mwenye kutafsiri lugha, kwamba wewe unaongea lugha Allah haifahamu, au Allah anaongea lugha usiyoifahamu wewe, inabidi aitwe mwenye kutafsiri ili wewe au Allah afahamu mnasema nini. Mtume anasema lugha itakayotumika siku hiyo, laisa bainahu ay baina Allahi wa bainahu wa baina abdihi turjumanun, tafsiri au mutarajjim. Fayandhuru al-abd ila maimanatihi fala yara illa ma qaddam. Wewe unasikia, Allah anakusikia. Utatizama kulia kwako, hutoona isipokuwa dhambi ulizozifanya, matendo yako machafu na maovu ndiyo yamezagana kuenea katika upande wako wa kulia. Wayanzura ashama minhu, anatizama kushoto kwake, fala yara illa ma qaddam, haoni isipokuwa alichokitanguliza. Wayandhura baina yadayhi, akitizama mbele yake, fala yara illa an-nar. Mtume anasema haoni isipokuwa moto. Moto unamsubiri kiumbe huyo. Allahumma la tajalna minhu. Anapoona matendo yake yasiyomridhisha kulia kwake, labda yanamridhisha lakini ni kidogo, hapo anasimama hairan na kisha zungumza na Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia hadithi hii anasema, baada ya kuuona moto, fattaqu nnara walau bishiqqi tamra, na kuombeni wafuasi wangu, ndugu zangu, uogopeni moto japokuwa kwa kutoa ubaye wa tende, japokuwa nusu ya tende utaitoa sadaka, utakuwa umeuogopa moto. Na hicho wallahi kinaweza kuwa sababu ya wewe kuepushwa na moto, kwa sababu umeitoa katika roho na nafsi na moyo ukiwa radhi, na ndicho ulichokimiliki. Fattaqu nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto japokuwa kwa ubale wa tende. Faman lam yajid, Mtume bado anahisi kwamba waja wa Mwenyezi Mungu wataangamia kwa wingi kwa sababu hawauogopi moto na hawaujui moto ukali wake ukoje. Katika Suratu Nisa Allah anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, hakika si lengine wanakula katika matumbo yao nara, moto, lakini si moto wa kawaida. Naran hakadha biduni alifin wa lam, bila ya kutia alif na lam. Yakuluna fi butunihim naran, yani moto huu ni nakira, hautambulikani ukali wake, utisho wake, ukubwa wake. La yaarifu madaha illa Allah, Mungu peke yake ndo anajua unachoma vipi, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja aliyoenda akaujaribu kidogo akaja akatupa habari, lakini Allah peke yake ndo mwenye kujua ukali wake, sio kama unaopikiwa na mama zetu. Naran, hajui ukali wake isipokuwa sisi. Tumepewa tu information fulani fulani na Bwana Mtume kuhusu moto kwamba huu tunaotumia ni juz'un katika 70 juz ambao umezimwa zimwa na bahari na bahari mpaka ile kama ni majivu yake tu tukawa tunatumia sisi, lakini umezimwa zimwa ni nani cheche dogo tu. Subhanallah. Kwa ajili hiyo Mtume anasisitiza kwamba uogopeni moto kwa ubaya watende, kwa maana jifunzeni ibada ya kutoa sadaka iwe ni sababu ya kuokolewa na moto, kwa sababu tende ni matunda mazuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza wakati wa kufuturu, anza kwa matunda hayo. Ndio maana na hapa ameyataja kwamba hata unapokuwa na tende moja, wewe ichane upande mmoja kula wewe, wa pili usiridhike, mpe ndugu yako Muislamu, utakuwa umejikinga na moto. Kwa nini tunaambiwa sadaqa? Kwa sababu msikilize yule mtu anayekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Siku ya kufa mtu anahitaja sadaka. Kwa nini hakusema laula akhartani kai usalli? Kwa nini usinipe muda ya Rabbi nirudi nisali? Au hunipi muda kwa nini nikahiji? Toeni tulivyowaruzuku kabla roho hazijatoka, kwa sababu ikija wakati wa kutoka roho utasema we mwenye kufa, Rabbi nipe extra time japo dakika 5. Ufanye nini? Ukasali? Hapana. Ukahiji? Hapana. Ukafunge? Hapana. Fa atasaddaq, nataka kwenda kutoa sadaka. Ulama tafsiri wanasema ma dhukirat as-sadaqatu huna illa li'azimi sha'niha, isingetajwa hapa sadaka isipokuwa mambo yake ni makubwa ya kumwokoa mtu kutokamana na moto. Ndio maana kule ikatajwa tende ubaye, fa asaddaqa wa akum minas salihin. Hilo tu la kutoa sadaka, niingie katika watu wema.
Sasa huyu mwenzetu anajuta, tusije tukafika wakati tukajuta kama yeye. Nafasi tunazo. Ni tende ngapi unazo nyumbani wewe hujatoa sadaka hata moja? Ni maboksi mangapi unayo? Ni uwezo kiasi gani unaweza ukalisha watu tende mpaka wakashiba? Umewahi kupatiliza angalau kufanyia kazi hadithi hii ya Bwana Mtume? Mambo yanatupita ndugu zangu, mambo makubwa yanatupita. Tutakuja kujuta wakati roho zinatolewa. Fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu. Ulifanya sawa, hukufanya, mambo yamekwisha. Wakati unao sasa ndugu yangu. Hadithi ya Mtume anasema falyattaqi ahadukum annara walau bishiqqi tamra, fattaqu nnara walau bishiqqi tamra, ogopeni moto japo kwa ubale wa tende, kwa kutoa sadaka. Sasa kuna watu hawamiliki hata ubale wa tende, ya Rasulullah, wafanye nini? Nao hawa wanataka kuepushwa na moto, unawapa nasaha gani ya Rasulullah? Mtume anasema faman lam yajid, kama mtu hajapata tende, fabikalimatin tayyibatin, auogope moto kwa maneno mazuri. Sallu ala rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba kuna watu katika ulimwengu ile tende watakuwa hawaimiliki, anajua. Lakini ni nani ambaye anashindwa kumiliki neno zuri? Kila mmoja ana mdomo, na hata akiwa bubu hasemi. Kuna lugha za ishara ambazo zinamaanisha bubu kafurahi na kasema neno zuri. Pia ataandikiwa na Allah, huyu kasema neno zuri. Sasa tende huna, je, neno zuri pia huna? Ndugu zangu, masikitiko makubwa ni kwamba kati yetu sisi Waislamu kuna baadhi yetu kwamba maneno mazuri hayajajua njia katika midomo yetu. Neno zuri halijui njia za kwenye ndimi zetu na nyoyo zetu, wakati neno zuri linasifiwa kila pahala. Allah anasema nini? Alam tara kaifa daraba Allahu mathala kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Alam tara kaifa daraba Allahu mathala, huoni Mungu alivyopiga mfano? Kalimatan tayyibatan, mfano wa neno zuri. Kashajaratin tayyiba, mfano wake ni kama mti mzuri. Asluha thabitun wa far'uha fi samaa, mti mzuri wenye matunda, shina lake limeenda deep, matawi yake yako juu, kivuli wananeemeka nacho, watu wanafaidika kuanzia mzizi wa mti ule mpaka tunda na tawi lake na magamba ya mti ule. Kuna baadhi ya miti iko hivyo, kuanzia mizizi yake mpaka matunda yake mpaka majani yake mpaka magamba yake mpaka kila kitu chake ni dawa na kinawafaa watu, hautupwi kitu. Basi ni mfano wa neno zuri. Kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kila wakati unaleta matunda, kila wakati unaleta natija. Ndo neno zuri lilivyo, kila wakati linaleta faida, linaleta faraja, linaleta furaha. Watu wanaungana kwa maneno mazuri hayo, watu wanapendana, watu wanahurumiana, watu shimiana, watu wanakuwa pamoja kwa sababu kuna neno zuri limetumika. Nyumba kama haina maneno mazuri, mmoja lazima ataiona ni jahim badala ya janna. Kuna baadhi ya wanaume wana prefer, wanaonelea ni bora kwenda kukaa maskani masaa 4 5 kuliko kukaa nyumbani kwake dakika 5 tu.
Kwa sababu hakuna maneno mazuri. Na wanawake wengine ni bora kila wakati yuko majiani na handbag yake anaranda huku akiranda kule, kuliko kukaa nyumbani kwake na mumewe, kwa sababu mumewe anapofungua mdomo utafikiria mlango wa jahannam unafunguliwa. Maneno mazuri hayajui njia katika midomo yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzuri wa maneno. Waman ahsanu min Allahi haditha, ni nani mzuri wa maneno kuliko Allah? Ameiandaa pepo. Bwana Mtume anasema ghurafan aaddaha Allah, kuna vyumba peponi Allah ameviandaa. Isikilize wasfu ya vyumba hivyo, yura batinuha min dhahriha, hivyo vyumba ndani ya chumba unaona kupitia nje ya chumba, kama vile unavyoona glasi, ukitia maziwa unayaona kupitia nje ya glasi. Basi vyumba vya peponi unaviona hivyo. Ni uzuri ulioje! Kisha Bwana Mtume akaulizwa, liman hadhihi ya Rasulullah, ni vya kina nani? Mtume akasema liman taba kalamuhu atyab alkalam, yule ambaye maneno yake atayafanya mazuri, atakuwa mzuri wa maneno. Ni mmoja katika watu walioandaliwa vyumba hivyo. Wa at'ama at'am, liman atyaba alkalam wa at'ama at'am, na yule atakayelisha chakula sadaka. Chakula ni ile tende, na mwenye kufanya mazuri maneno ni ile man lam yajid fabikalimatin tayyiba, ongea na wenzako vizuri. Katika watu ambao wanashuhudia matusi 24 hours ni sisi watu wa Mombasa na watu wa visiwa, watu wa pwani. Kuna watu wamespecialize katika kutukana, na kutukana sio dhambi tu, bali ni katika tabia chafu ambazo midomo ikishazoea ndo imeshazoea kutukana, imeselekea katika ubaya. Mtume asema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, kutukana tukana, kugombana gombana ni ufasik, na kupigana na kuuana Waislamu kwa Waislamu ni kufr. Waislamu hawagombani, hawatukanani, hawauani. Ni katika tabia chafu sana ambazo umma wa Kiislamu leo umejikuta katika mambo haya. Maneno mazuri hayaonekani mitaani. Mtoto anaweza akasema tusi zito, kama atapimwa mtoto huyu na tusi hilo, atakwenda haraka sana chini katika mizani yake, atanyanyuliwa kwa sababu ni zito, wala si saizi yake. Min aina taallamaha, amelisoma wapi? Kwa wazazi wake nyumbani. Kwa sababu ndugu yangu, ukimwona sana mtoto anatukana, jua kwao ndo kiwanda cha matusi. Kwa sababu anafungua macho, anamsikia babu anatukana, anamsikia baba anatukana, anamsikia mama anatukana, na kaka zake na dada zake. Bali kuna watu ile akikuona salamu yake tusi, na hata akitaka kukusifu tusi pia. Basi jamani, kusalimiana pia imekuwa matusi. Hata sifa, ukitaka kumsifu mtu pia mpaka uanze kumtukana. Hivi tumerithi wapi mambo haya wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam lam yakun fahashan, hakuwa mchafu wa vitendo wala mchafu wa maneno, bali anasisitiza man lam yajid fabikalimatin tayyibatin, asiyepata sadaka ya kutoa kama ni tende au chochote, basi maneno yake mazuri yatatosha, yatatosha. Ukisema neno zuri, Mwenyezi Mungu analifungulia milango ya mbingu. Msikilize Allah anasemaje, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salih yarfa'u. Kwake Mwenyezi Mungu kunapanda neno zuri. Maneno machafu hayana nafasi kwa Allah.
Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa. Yeye anayafungulia milango maneno mazuri. Ndugu yangu, umeshindwa nini kusema neno zuri mbele ya watoto wako, mbele ya jirani zako, mbele ya ndugu zako, mbele ya umma, mbele ya watu, ukasajiliwa na wewe kwamba umetoa sadaka? Mtume wakati anaitisha watu watoe michango katika jaishul usra, jeshi lile la ghazwatu Tabuk, kuna watu walishindwa kutoa sadaka mpaka wanakuja kwa Mtume, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun, wanalia, machozi yanawatoka kwa sababu hawakupata cha kutoa kumpa Bwana Mtume kwa ajili ya kuandaa jeshi la usra. Wenzetu walikuwa wanalia hawakupata cha kutoa, sisi hata tukipata hatutoi. Basi kuna mmoja usiku amesali qiyamu laili, alafu akamuomba Mungu akasema, ya Rab, mimi sina cha kutoa, maana faqidu shay'in la yu'ti, asonacho hawezi kutoa, mimi sina. Wa inna nabiyaka ya'muruna bi an nujahiza jaysha al-usra, mtume wako anasema tuliandae jeshi. Man jahaza mughaziyan faqad ghaza. Sasa sisi miongoni mwa waja wako ambao umetunyima fursa hii ya kutoa hatuna, lakini ya Rab, ana atasaddaqu an kulli mazlama bikulli mazlamatin, kila kitendo cha dhulma alichonidhulumu Muislamu, ya Rab, aliyenitukana, aliyenipiga, aliyenifanyia chochote kitendo ambacho sikuridhika nacho, leo ya Rab, na kuomba hiyo iwe sadaka yangu, nimewasamehe wote kutokamana na walionifanyia ya dhulma, hiyo iandike katika sadaka zangu ya Rab. Angalieni namna watu wanapotoa sadaka. An kulli madhlamatin dhalamani iyaha ayu muslim, kila Muislamu aliyenitukana, aliyenifanyia chochote kibaya, mimi ni sadaka yangu leo hiyo, kwa kuwa sikuwa na kapu la tende wala sikuwa na mbuzi au ngamia, lakini hili ninaliweza. Ya Rabbi, niandikie na mimi katika mutasaddiqin. Hapo ni usiku, analia na Mola wake. Alfajiri ilipofika akaenda kusali salatu alfajiri pamoja na Bwana Mtume. Baada salami mubashara, Bwana Mtume akauliza, aina almutasaddiqu hadhihi llaila, jamani, kuna mtu katoa sadaka usiku hapa, yuko wapi? Habari zimeshafika kwa Mtume mtukufu wa daraja. Kuna hotline, ikitokea tu Allah anafikishiwa habari. Yuko wapi? Kimya. Yule bwana yupo pale, lakini anajiuliza, huyu atakuwa mimi huyo? Mimi anasahau kama katoa sadaka. Labda anafikiri kuna mtu kaja na kapu la tende jana, au kuna mtu katoa mali zake jana, au lolote limetokea. Sasa inabidi anajiuliza, nani huyo? Mtume anarudia mara ya pili, aina almutasaddiqu hadhihi al-laila, jamani, aliyotoa sadaka usiku yuko wapi? Mbona hatokei? Kimya. Mwisho Mtume akamtaja, wewe, hukusema hivi wewe jana usiku? Naambia naam ya Rasulullah. Akamwambia laqad kutiba dhalika fi sadaqati almuqabbala, maneno yako yameandikwa katika sadaka zilizokubaliwa. Hata hiyo ni sadaka. Wewe na mimi tunashindwa kutoa sadaka vipi? Neno zuri, tutoeni maneno mazuri ili tupate kutoa sadaka ziandikwe kwa Allah. Katika wakati wa Mtume kulikuwa kuna watu wanaitwa Arab. Arab yani watu wanaoishi badia, majabalini huko, mabedui yani. Mabedui ni katika watu ambao walikuwa hawajui kuongea, hawana maneno mazuri, ana bulldoze kila kitu. Hata baadhi ya vitendo tendo vyao kidogo, mmemsikia mmoja akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa anajua pia kudili na watu. Wanakuwepo watu wengine tabia zao kidogo ni nzito, lakini wakipata watu wa kuamiliana nao wanaelekea. Lakini mmoja aliyeweka historia katika mabedui alisikika anasema neno zuri ambalo watu hawakutarajia. Anasema leo bedui kasema neno. Alisema nini? Huyu bedui aliomba dua, akamuomba, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, a'taitana al-islama biduni an nas'alak, ewe Mungu ulitupa Uislamu wala hatukukuomba. Fala tahrimna aljanna wa nahnu nas'alak, basi usitunyime pepo na sisi tunakuomba. Uislamu ulitupa bila kukuomba, hakuna application tulileta, mwenyewe umetupa. Lakini pepo tunakuomba, basi hili tunalokuomba usitunyime kama lile ambalo hatukukuomba umetupa. Watu wakasema ama leo bedui kasema neno tena zuri, na ukitizama ni kweli, Mungu kwa neema zako amekupa Uislamu wala hukumuomba, basi nakuomba pepo ya Rab 24 hours, usininyime mja wako. Maneno mazuri yanaacha athar mpaka katika adabul arabi unakuta watu wanasomeshwa thakafa, vipi mtu yuhsinu kalama, aweze kusema maneno mazuri, aweze kusema neno lenye kuleta faraja, aweze kusema neno lenye kuleta uokozi, watu wakaokoka na shari, la busara, yani hikma. Na ndio maana Qur'ani imetuambia mtume ameleta kwa sababu ya aseme maneno mazuri kwenu. Katika dua ya Nabii Ibrahim aletwe mtume. Mtume huyo wa nini? Yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Mtume atawasomesha kitabu na hikma na atawatakasa, awatakase na kila kitu kichafu na kiovu, mpaka ndimi zao zitakaswe. Kuna ndimi baadhi yetu hazijui maneno mazuri, na mtu hujifakhirisha kwamba mkitaka kutukaniwa mtu fulani basi msipate tabu, mimi nipo. Na maal asafi shadid, kuna wengine hukodiwa hasa wakakodishwa. Bwana, kuna mtu tunataka ukatutilie adabu kidogo, tutukanie. Ala, msiwe na wasiwasi, twendeni. Akatukana masaa 2.5 bila kumeza mate, na akajiona kwamba yeye ni hodari. Mimi bwana, uso wangu kama wa mbuzi bwana, sina haya na mtu mie, nampa tu. Hukusoma hadithi ya Mtume, kalimatun tayyiba, neno zuri, fil jannati ghuraf liman tayyaba kalamahu, mtu atakayefanya mazuri maneno yake, kuwa na maneno mazuri. Uislamu ni akhlaq, na akhlaq inaanzia katika mdomo, mikono na vitendo vyako vyote. Tumenasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu mzuri ni ule mzuri wao wa tabia, si mzuri wa sura wala si mwenye cheo kikubwa, basi ni yule ambaye salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Waislamu wenzake wamesalimika na shari za mkono wake na shari za ulimi wake. Ulimi una shari zake na mikono ina shari zake. Unapomsilimisha na kumsalimisha Muislamu mwenzako na shari hizo, wewe ni Muislamu mzuri. Akawa hasikii isipokuwa maneno mazuri kutoka kwako, akawa hasemi isipokuwa maneno safi, umma ukawa wote uko katika kheri kwa sababu ya maneno yako. Basi ndugu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yajid, yani mtu ambaye hakupata tende ya kutoa, na tende ni nyingi, kama si nyingi hazipo, fabikalimatin tayyibatin, semeni maneno mazuri, semeni maneno yenye kufariji wenzenu Waislamu, msitukanane, msiumbuane, msifedheheshane, kila kitu. Watukufu, Ramadhani ndiyo mwanzo, sasa hivi tuko katika kumi la kwanza, lakini ni vyema tukajifanyia analysis kabla hatujafanyiwa na Mola muumba wetu, kwamba kutokea Ramadhani ya kwanza mpaka hii tulipofika hivi, kweli kuna jambo gani wewe ambalo unaweza ukaringia Kama wale waliofunikwa na jabali wakasema, tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa matendo yetu tunayoyaona ndio ghali, atupate kututoa hapa. Mmoja akasema, mimi nikatafuta lilokuwa ghali kuliko yote, nikasema ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, sili kama hawajala wao. Siku moja nikaenda kuwagongea, nikaenda kutaka kuwapa chakula, nikapata wamelala. Hishma haikunipa kugonga mlango, nikawasubiri mlangoni waamke niwape chakula, huku watoto wangu wanalia na mie mwenyewe njaa. Nikasema hamli nyinyi mpaka wale wazazi wangu. Nikakaa vile mpaka asubuhi, wakaamka wakanipata vile, ndo nikawapa chakula chao. Ya Rabbi, kama nimefanya hivi kwa sababu ya kukutii na hishma ya wazazi, tufungulie. Aliringia wema wake huo, na Mungu akawafungulia. Mungu akawafungulia. Na mwingine akasema, mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, nampenda sana kama wanaume wanavyowapenda wanawake, nitaka kufanya naye machafu, lakini alikuwa kila nikimuita anakataa. Siku moja kukawa na shida, akanifuata, na mimi nilikuwa na hela, akanambia, ibna ammi atini min mali llah, nipe na mimi angalau chochote, hali imekuwa mbaya, kuna ukame, njaa. Akaambia, leo umekuja mwenyewe na mimi sikupi mpaka unifanyie jambo kadha kadha kadha. Akaniambia, basi kama ni hivyo na mimi sihitaji. Akaondoka. Lakini njaa ilipozidi akarudi tena. Aliporudi kaambia, nilijua utakuja tu kwa sababu hakuna mahala pengine, hapa ndo marejeo. Nifanyie jambo kadha na mimi nitakufanyia. Mwanamke ikafika ya tatu akaona sina jinsi, kaambia taal wafal ma tasha, fanya unavyotaka, alhasili nipate hela itakayoondosha shida zangu. Na hizi hali zipo katika miji yetu. Mtu akawa na uwezo akawa hawezi kuwasaidia watu isipokuwa labda na wao wamsaidie kwa njia nyingine au moja. Ni makosa makubwa sana watu kuwadhalilisha kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya hela ambazo Mungu amekupa, ukawa unafanya uharibifu kwa njia hiyo. Allah anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hii siyo tahadduth ya kuihadithia neema ya Mungu kwamba unaifanyia uharibifu na ufisadi kwa kuwa Mungu amekupa hela wengine hawana. Kama hawana wanataka uwafanyie machafu ndio upate kuwasaidia. Ole wako. Nikamchukua nikaenda naye sehemu ya siri, ananiambia funga mlango, naambia nimeshafunga. Funga milango, nimefunga. Funga milango, nimefunga. Naambia kuna mlango mmoja hujaufunga. Mlango gani? Babullah, mlango wa Allah. Na huu umeufunga asituone. Ya ibna akhi, ya ibna ammi, ewe bwana mwana wa ammi yangu, ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqi, usivae pete, usivunje ila kwa haki yake. Hii unayofanya sio haki. Akanipa mawaidha, na mimi niko katika wakati wa kutaka kufanya kitendo kichafu cha zina. Mawaidha yakanipata, mawaidha yakanipata, nikanyanyuka, nikavaa nguo zangu, nikawaambia nishasikia, na hilo nilokupa ni hela za sadaka, Mungu anijalie ni sadaka, na mimi nimeacha kufanya machafu hayo kwa ajili yake. Nikaondoka. Ya Rabbi, kama nimefanya hivi kwa kutaka radhi zako, tufungulie. Kafunguka, kaiona hiyo ndo amali yake kubwa, anaweza akaringia. Mwingine akasema mimi nilikuwa nina wafanyikazi, hadith maarufu yani, wafanyakazi wangu hawa nikawapa mshahara, mmoja alifanya nusu ya siku na wengine siku kamili, lakini wote niliwalipa sawa. Mmoja akanuna akasema, kwa nini huyu umemlipa sawa na sisi wakati sisi tumekuwa na masaa mengi kuliko yeye? Akamwambia mali yangu na hii mali nimeona nifanye mwenyewe ninavyotaka, na nyinyi maadamu haki zenu zile tulizoagana nimekupeni, hakuna matatizo yote, na huyu mwenzenu nimeona nimuongezee. Akaacha mshahara wake, sasa mimi sichukui, akaondoka. Kakaa huko. Baada ya muda, na yeye alipopata matatizo akakumbuka, bwana, kwa fulani niliacha hela zangu. Akarudi, bwana, unakumbuka siku fulani niliacha pesa zangu? Akamwambia ndio nakumbuka, na mimi alipoziacha nilizitumia, nikazizungushia, nikanunulia na vyote vilivyokuwa hapa, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata walishaji.
Ni vyake. Aliponidai nikamwambia, bwana, hela zako ndo production hii hapa. Kama unataka hela zako chukua kila kitu hapa, nenda. Akaniambia, bwana, nipe zile zile hela zangu, usinifanyie maskhara. Akamwambia sio maskhara, chukua, ni chako. Nipe bwana, chukua. Akachukua, hakuniachia kitu. Na mimi nilifanya vile kwa ajili yako ya Rab, kama nilifanya vile kwa ajili yako tufungulie. Wakafunguka, wakaondoka, wakaenda. Mimi na wewe tuna kitu gani tukiambiwa hebu sema neno kubwa ulilolifanya wewe kwa Allah, au katika hii Ramadhani tu kutoka juzi mpaka leo, jambo gani kubwa ulilolifanya? Tara wewe umesali rakaa 4 tu, hata 8, wale wanaosali 8 hukufikisha. Sadaka unataka upewe wewe tu, funga yenyewe kutwa unalala wewe, hutoki katika vikao vya karata na keram, kila aina ya mambo unapatikana na nuksani. Kipi ulichokifanya ambacho kitakuokoa? Sadaka ni jambo kubwa, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamujahesabiwa na Allah. Wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, na pimeni wenyewe amali zenu na matendo yenu, muyapime muone, je, yanaingia, itakuwa katika mizani, kabla Mungu hajawapimia mwenyewe. Kuwa analyst wa kufanya observation katika mambo haya, ili Mungu apate kukutoa katika hali mbaya kukupeleka katika hali njema. Watukufu wa Islam, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din. Allahumma anshur rahmataka ala ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma waffiq lilmuslimina tawfiqan. Allahumma ij'al lahum najahan fi umurihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.